Naitwa Dr. Murete Lukumay, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, ni laparoscopy surgeon pia, lakini hapa Ekenywa mimi ndio daktari mfawidhi, mganga mfawidhi wa Ekenywa Specialized Hospital.
Kwa kifupi, kwenye idara yako ya huduma magonjwa ya uzazi na mwa kina mama, je, ni huduma zipi unazotoa kama daktari bingwa magonjwa ya wanawake katika idara yako?
Ukishasema idara ya magonjwa ya uzazi na magonjwa ya kina mama, ina maana kila lalamiko la mama lazima upokee, ulikague, ni la idara yako au yule mama ameshindwa kuitambua. Kwa hiyo tunatibu magonjwa ya uzazi ikiwepo ku screen na kutunza mimba mpaka kuanzia mwanzo mpaka itakavyozaliwa, lakini pia kuwahudumia wagonjwa waliotoka kujifungua, lakini pia kuendelea kuwapa huduma wale ambao wanaendelea kunyonyesha, na tunaendelea pia kutoa huduma kwa upande wa hata kusaidia wagonjwa waliopata abortion, ambayo hayo ni magonjwa ya uzazi, lakini pia tunasaidia wagonjwa wa akina mama wenye magonjwa ya mifumo ya uzazi. Magonjwa ni aina mbalimbali, kuna infections, kuna cancer, kuna aina tofauti tofauti. Kwa hiyo magonjwa ambayo mama au binti au kwa upande wa uzazi hata mwanaume anaweza kufika kwetu na tukamhudumia.
Okay. Sasa hapo daktari, wewe umekuwa kwenye field kwa muda mrefu na unaona kadri siku teknolojia zinazidi kunanilia, kuna ugonjwa au tatizo ambalo linaonekana kuongezeka kwa wanawake siku hizi. Je, wewe unadhania kuna ugonjwa au tatizo ambalo kwa kipindi hichi kuongezeka kwa wanawake kwa kipindi hichi?
Watu wanaweza wakazungumza kwa habari ya magonjwa kuongezeka, lakini wakati mwingine sisi kama wataalamu tunaangalia pia teknolojia inavyoongezeka. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ugonjwa umeongezeka, kumbe ni kwa sababu teknolojia imeongezeka na matibabu yanapatikana kiurahisi, hospitali zimekuwa nyingi, wataalamu wameongezeka pia. Kwa hiyo ukienda kwenye upande wa akina mama unaweza ukasema watu kwa akina mama, ukisoma labda research, ukasoma taarifa ambazo zipo, unaweza ukaona kwamba ugonjwa ambao umeongezeka sana ni ugonjwa wa kansa ya shingo ya kizazi, wakati mwingine kansa zingine za kizazi, lakini pia utaalamu umeongezeka na imesababisha haya kuonekana. Inawezekana miaka iliyopita ilikuwa chini, lakini labda kwa sababu wale wagonjwa walikuwa hawapati sehemu ya kwenda kupeleka taarifa zao, wakajulikana kwamba wana ugonjwa. Kwa hiyo pia teknolojia na wataalamu wanapozidi kuongezeka, ndipo wanapozidi kugundua magonjwa ambayo yapo na yalikuwa bado hayajafichuliwa.
Okay, yes. Umeona, kufikia hapo hapo kuna kitu kimoja kwamba kuna umri yani, je, kuna umri unaofaa kwa mwanamke kuanza kutumia huduma za uzazi wa mpango?
Uzazi wa mpango ni kuzuia kupata mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo sasa umri wa kupata mimba unajulikana. When we start menarche, unapoanza kubalehe watoto wa kike, tunatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo pale ambapo unahisi kwamba kuna hatarishi ya kupata mimba za utotoni au zisizotarajiwa, watu wanashauriwa kutumia njia ya uzazi Wa mpango, kwa sababu mtu anayetumia njia ya uzazi wa mpango ni mtu ambaye ana mwenza, ni mtu ambaye ana practice hivyo hizo hayo matendo yanayoleta mimba. Kwa hiyo kama uko hata una umri mi nafikiri kuanzia tu adolescence, kama mtu amebalehe na ana mwenza, anashauriwa kutumia njia ya uzazi wa mpango ili asipate mimba ambazo hazitarajiwi. Kwa hiyo hata pia kutokuwa na mahusiano ya kingono au matendo ya ndoa inaweza ikawa ni njia nyingine pia ya uzazi wa mpango, ambayo ndicho nafikiri ni cha asili ambacho watu wanatamani waendelee kutumia au watoto wao watumie. Lakini pale ambapo inashindikana kuacha hayo matendo na hauko kwenye muda wa kuweza kulea, unashauriwa kutumia njia ya uzazi wa mpango.
Okay, imekuwa nzuri sana. Ni magonjwa gani ya wanawake ambayo huwa hayasikiki sana lakini ni hatari sana kwa wanawake?
Ya, kuna magonjwa mengi tu ambayo watu wa kawaida labda wana zipo. Kwa mfano tunaposema magonjwa ya zinaa au magonjwa ya ngono, unaweza kama daktari sisi tunajua magonjwa mengi ya ngono. Mtu wa kawaida anaweza akasema kuna HIV labda na gonorrhea na is it gonorrhea and syphilis. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo nayaonaga mara nyingi, genital warts kwa wana, yani adolescents wengi na hata sexual age, hawa watu wa sexual active people, naziona genital warts, naona herpes, naziona ya vitu kama hivyo. Genital warts ni kama vile vipele magumu magumu na mapele mengine ya majimaji. Yote hayo ni magonjwa ya ngono na magonjwa ambayo sasa sio wanawake peke yao, inawapata tu watu wote ambao wako kwenye sexual reproductive age.
Okay. Umezungumzia vizuri magonjwa ambayo sio kwamba ni wanawake tu, kumbe ni jinsia zote kwa pamoja. Na kwa kuwa na wewe umekuwa kwenye sekta muda mrefu, umekuwa ukipata nanilia feedback. Je, kuna uhusiano gani kati ya maisha ya kila siku, yani chakula, mazoezi na stress, na afya ya uzazi kwa wanawake?
Yeah. Mahusiano ya afya ya uzazi na mazingira na maisha ya kila siku yapo, kwa sababu ili uwe na afya njema lazima ule balanced diet, lazima ule mlo kamili, lakini pia lazima uishi sehemu nzuri, upate utulivu wa akili, nafsi na mwili, na ya nafikiri na mazingira ya kukubali na watu waliokuzunguka pia. Kwa hiyo nafikiri kuna mahusiano makubwa sana, kwa sababu hata siku hizi kuna hormonal imbalances. We sometimes find what is the cause. Tutaishia kuwaza labda ni mazingira, ni chakula tunayokula, ni stress. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kwenye afya na chakula, lakini pia na mazingira yanayotuzunguka, ikiwepo pia watu wanaotuzunguka, sababu umeona hata magonjwa mengine yanapita kutoka watu kwenda kwa watu. Kwa hiyo ni mazingira na ni mahusiano yaliyopo katika maisha ya kila siku.